Welcome to the future. Hii inaitwa Ford Mustang Mach-E, gari ya mwaka 2021 ambayo 100% ni umeme. Yaani huweki mafuta kwenye Mustang Mach-E, unachaji kama vile Tesla. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili, hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. E bana, Mustang Mach-E bodi yake ni SUV ambayo design yake imekaa vizuri sana. Au labda kwa sababu mimi napenda gari ambazo bodi yake ni SUV. Ila kwangu mimi Mach-E imekaa poa sana. Hata ukiangalia kwenye design yake kwa mbele haina vitu vingi, yani imekaa simple sana, umewekewa tu pale ile logo ya farasi, na ukiangalia taa zake zimekaa poa kinoma noma. Na ukifungua kwenye bonnet bwana, yani hukuti mambo mengi kwa sababu hii ni gari ambayo inatumia umeme. Utakuta kuna nafasi ambayo ina ujazo wa lita 100 ambayo ni nafasi ya kuwekea baadhi ya vitu, lakini hutoweza kuweka begi kubwa kwa sababu ile nafasi imewekewa partition. Ukitaka kuweka kitu kikubwa labda utoe ile partition. Lakini nimeangalia kwa makini, labda hiyo design ya kuweka vitu kwa mbele ina maana yote? Hapana, haina maana yote. Yani hiyo ni wamedesign kwamba unaweza kuweka nyuma kwenye buti ama mbele kwenye bonnet. Yani imekaa poa sana ukiangalia pale, na of course ni sehemu ambayo kama unataka kuficha vitu vyako pia unaweza ukaficha pale, kwa sababu sio watu wengi ambao wanaelewa kwamba hii gari kwa mbele kwenye bonnet kutakuwa kuna 1 2 3. Umeshazoea kwenye bonnet bana, pale unakutana na makorokoro kama yote. Sasa hiyo Mustang Mach-E kwenye bonnet yake wala hamna vitu vingi, unakuta imefunikwa kabisa. Sana sana utakuta space tu pale. Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwenye Mustang Mach-E bana ni zile taa zake za nyuma, yani zimekaa poa sana. Ikitokea hiyo gari imepaki mbele yako, lazima utauliza hii ni gari gani, kwa jinsi ambavyo zile taa zimetengenezwa. Na ikitokea umefungua ile buti yake, kwanza utakuta kuna parcel shelf ambayo yenyewe unaweza kuitumia kama blanket ikiwa umeenda sehemu labda unataka kulala kwenye misiba au wapi, umeenda porini, ile parcel shelf unaweza ukaitumia kama blanket kwa sababu ni parcel shelf ya kitambaa. Na hiyo buti yake ina ujazo wa lita 400. Kwa hiyo ni buti fulani ambayo unaweka vitu vingi sana. Na ukifungua kwenye buti pale utakuta baadhi ya vitu vyake ambavyo vinakuja na gari, kama kuna waya wake wa kuchajia, ukitaka kuichaji hiyo gari kuna waya wake ambao umewekwa katika ile buti na vitu vingine ambavyo vipo mule ndani. Ishu kubwa ambayo ipo katika Mustang Mach-E ni pale ambapo utahitaji kuingia ndani kwenye hiyo gari, jinsi ambavyo ya kufungua hiyo gari. Hiyo gari bana ina option tatu ambazo unaweza kuzitumia kufungua hiyo gari. Kwanza unaweza kutumia remote kawaida, lakini pia unaweza kutumia simu yako. Na kikubwa zaidi kuna keypad ambazo zipo, una set password. Kwa hiyo ukitaka kufungua unaingiza password yako and then pale pale kwenye mlango kuna button ambayo unaibonyeza, huo mlango wako unafunguka kidogo. Sasa kitu ambacho mimi sijakipenda sana kwenye hii sehemu ni kwa sababu hawajaweka handle. Wameweka kama kihendo kidogo ambacho ikishafunguka gari kidogo inakusaidia tu kuvuta gari. Lakini ukiangalia vizuri ule mlango unaona kama vile kuna kitu kimemiss. Unajua ile handle ikikaa sehemu pale kwenye mlango, of course ina mbombo yake, inaleta heshima yake. Natamani kama wangeweka ile button, lakini wangeweka na handle ambayo tumeshazoea kama kwenye magari mengine ambayo yanatumia bodi ya SUV. Lakini hata hivyo imekaa poa sana. Bwana, jambo kubwa zaidi ni pale ambapo kama utakuwa umeingia ndani ya hiyo gari na ukitokea umeingia upande wa nyuma, nyuma of course ni sehemu ambayo wanakaa watu watatu. Lakini ikitokea mmekaa watu wawili pale katikati, kama kawaida kunakuwa na ile sehemu ambayo unaweza ukaweka kishoka hivi ama ukaweka vinywaji vyako ambayo imekaa vizuri sana. Na kikubwa zaidi ni space yake, yani ni sehemu ambayo ukiingia unakuwa comfortable kabisa, yani miguu inakaa vizuri, yani unakaa vizuri sana. Na kuna ports pia za kuchajia ambazo zipo, kuna ports ya type C na kuna ports ya USB ambayo tumeshazoea USB ya kawaida. Bana, imekaa poa sana. Bana, mimi kitu ambacho nimekipenda zaidi bana ni ile view yake ya pale mbele ndani. Yani ukiangalia power window, ukiangalia ile stereo, ukiangalia na ile dashboard yote, yani pale jinsi ambavyo imetengenezwa, bana, imekaa poa sana. Utaikuta ina screen mbili. Ipo screen ambayo ipo kwenye dashboard ambayo ina display baadhi ya vitu kama asilimia ya charge, kwa sababu ni gari ya umeme. Kwa hiyo ukiwa umecharge pale kuna betri inaonyesha capacity pale. Unajua kabisa kwamba betri imebakia asilimia 50, labda asilimia 70, kwa hiyo unaona pale. Na pembeni kuna screen ambayo ni ya inchi 15 ambayo imewekwa katika mfumo wa portrait. Screen fulani ambayo ni kali sana. Hiyo screen unatumia vitu vingi sana. Kwanza settings zote za gari unazitumia hapo. Ukitaka kuset sijui hizo password zako sijui nini una set hapo. Lakini uzuri ni kwamba hiyo system yake inafanya kazi na Android, inafanya kazi na Apple pia. Kwa hiyo kama una simu yako ya Apple unasikiliza ngoma zako vizuri, una Android una connect vizuri sana. Yaani hiyo screen bana imekaa poa sana. Ukiangalia na ile steering, yani ukikaa kwenye hiyo gari, da bana lazima uenjoy. Hiyo ndo Ford Mustang Mach-E.
Ila kitu ambacho hauto enjoy sana kwenye Ford Mustang Mach-E bana ni pale ambapo kama utakuwa umezoea labda Tesla ama labda umezoea magari mengine, kwenye ile display yake kuna vitu ambavyo huwezi kuona. Mfano Netflix huwezi kuangalia katika Ford Mustang Mach-E. Ila kitu ambacho nimekipenda mostly ni ile sound bar ya B&O ambayo imewekwa pale. Unajua speaker za B&O zinapiga kinoma noma. Mfano mimi natumia HP Pavilion 15 Gaming ambayo speaker zake ni B&O. Unajua jinsi gani hizo speaker zinapiga? Zinapiga kinoma noma. Kwa hiyo huo mziki ambao upo ndani kwenye Mach-E ni mziki ambao ese siwezi kukuambia kwa sababu mimi najua hizo speaker. Kama unaona hauamini, tafuta speaker yote ya B&O alafu uwe test hizo speaker. Chukua hata kama ni Bluetooth speaker tu ya kawaida ambayo ni ya B&O, alafu sikiliza mziki wake, alafu niambie hiyo gari ikiwa na speaker za B&O mziki wake utakuwa umekuaje. Yani hiyo gari, trust me, ni gari fulani ambayo ni kali sana. Sasa bwana, ukiendesha Ford Mustang Mach-E bwana, inakupa modes tatu tofauti ambazo unaweza ukaseti kwa ajili ya kuendesha hiyo gari. Pale pale kwenye ile screen ambayo nimekuambia ndio unafanya setting na vitu vingine. Kwanza kuna mode ya kwanza ambayo inaitwa Whisper. Ukiweka Whisper, gari inakuwa imetulia sana, yani usikii chochote, inakuwa iko kimya, kwa hiyo unaendesha gari kawaida tu. Na kuna mode nyingine ambayo inaitwa Active. Ukiweka Active, gari inatoka katika ule ukimya kidogo, inakuwa active, hata ile steering yake inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo yani unajifeel katika mfumo wa kuendesha gari, kwa sababu Whisper inakuwa ni kama vile unaendeshwa, yani kama uendeshi. Lakini ukiweka active inakuwa katika mfumo ambao unajihisi kweli unaendesha gari. Alafu kuna mode ya tatu ambayo inaitwa Untamed. Ukiweka Untamed, gari sasa inatoka katika mifumo yote, inakuwa ni gari ambayo unaisikia kabisa gari, unasikia jinsi ambavyo engine inanguruma, unasikia upepo, unasikia kila kitu, yani unajifeel kama vile unaendesha gari ya mashindano, yani unaisikia kabisa gari yako jinsi ambavyo inalalamika. Unajua watu wengi wanapenda kusikia gari ikiwa ile sauti yake unaisikia. Kwa hiyo ukiweka hiyo Untamed bana, unaisikia gari yako vizuri kabisa. Najua kila mtu anatamani kuuliza inakuwaje pale ambapo gari inakuwa imeisha charge. Nimekwambia kwenye boot inakuja na kebo yake ya kuchajia. Na kwenye upande wake wa kushoto mbele ndio kuna sehemu kama vile tumeshazoea ule sehemu ya kujazia mafuta. Sasa kuna sehemu kama hiyo, lakini ndio port yake ya kuchomekea hiyo kebo. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya bwana, inakupa option mbili za kuchaji. Unaweza kuchaji kawaida, yani overnight, unailaza gari usiku mzima ambayo unachajia labda nyumbani kupitia kebo yake ambayo unayo, lakini hii inapokea kilowatt 7 ambazo utachaji kwa masaa 11 ndio mpaka gari ifikie full kabisa. Lakini unaweza kuchaji rapid. Rapid yani unaweza kuchaji haraka haraka. Kuna vituo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuchajia hizo gari. Sasa rapid sasa yenyewe pia imegawanyika. Kwenye gari ambayo ni standard unachaji kwa kilowatt 115, lakini kwenye zile gari ambazo ni extended unachaji kwenye kilowatt 250 ambayo ndani ya dakika 5 tu tayari imekuwa gari imejaa. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu ya kwamba ikitokea pia umechomeka hiyo kebo ya kuchajia sehemu, pia hii gari inatumia system. Kwa mfano gari isipotambulika inakataa kabisa, inakwambia kwamba hii gari haipo.
Not detected. Welcome to the future.
Bwana, najua na of course kila mtu anatamani kujua bei ya Ford Mustang Mach-E. Bwana, Mustang Mach-E inauzwa kwa dola za Kimarekani 42,895. Nenda Google ama ingia bureau sasa hivi, change hiyo hela ilete kwenye hela ya Kitanzania ni shilingi milioni 99 laki 473 505, hela ambayo ni affordable kabisa. Kama watu wananunua magari ya milioni 100 na kitu, milioni 100, milioni 200, ushindwe kununua Ford Mustang Mach-E kweli? Japo kitakachotusumbua ni jinsi ambavyo ya kuchaji hiyo gari, kwa sababu ni gari ya umeme. Na nadhani Ford wameleta hii Mustang Mach-E ambayo ni gari ya umeme kwa ajili ya kuiondoa katika soko ile Mustang ambayo ni V8 ambayo yenyewe sio gari ya umeme, ni gari ya mafuta na ni manual gari kabisa. Sasa nadhani Ford wanataka kuondoa hiyo gari katika mfumo wa masoko, na ndio maana wameleta Mustang Mach-E ambayo ni gari ya umeme. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag tech in Swahili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Snash Tanzania. Nenda pale subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kila nikipandisha kitu utakuwa wa kwanza kusikia notification kwamba Snash kuna kitu ameweka katika YouTube channel yake. Bana, asante sana.